Ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment pia ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu. Uchafuzi wa hewa husababisha vifo vya watu milioni 2 duniani mwaka 2019. Timu ya utafiti ya chuo kikuu cha George Washington nchini Marekani imeeleza kuwa katika mwaka 2019 uchafuzi wa hali ya hewa ulisababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 1,800,000 duniani. Hivi karibuni Umoja wa Mataifa ulitangaza kuwa zaidi ya watu bilioni 3 wanaathiriwa na mifumo iliyoharibiwa ya kiikolojia, huku uchafuzi wa hewa ukitajwa kuwa sababu ya vifo vya mapema vya watu milioni 9 katika kila mwaka, na kwamba kuna uwezekano vifo vinavyotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi kama joto kali na ukame vikawa ni mara 15 zaidi. Gazeti la Daily Mail linaripoti kuwa matokeo ya uchunguzi mpya yanaonyesha kuwa katika mwaka 2019 uchafuzi wa hewa ulisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 1,800,000. Wataalamu wa chuo kikuu cha George Washington wamezifanyia uchunguzi chembechembe ndogo za uchafuzi wa hewa na kubaini kuwa watu bilioni 2.5 wanaishi kwenye maeneo yasiyo salama na kwamba uchafuzi wa hewa wa aina hiyo unasababisha hatari inayojulikana ya maradhi mbalimbali ya mapafu. Timu ya wataalamu hao ilifanyia utafiti na uchunguzi ukubwa wa athari za chembechembe hizo ndogo na mwenendo wa vifo zilivyosababisha katika kipindi cha kati ya mwaka 2000 hadi 2019 katika miji zaidi ya 13,000 duniani na kubaini kuwa asilimia 86 ya wakazi wa mijini walikabiliwa na mazingira hatarishi na yasiyo salama katika mwaka 2019. Hii yote inatokana na baadhi ya watu kutokuamini kwamba viwanda au maeneo ambayo ni hatarishi zaidi ni yale maeneo ya viwanda. Kwa hiyo wengi wao hukimbilia maeneo kama hayo kwa kuamini kwamba hupata labda mzunguko wa biashara au kupata huduma kwa urahisi zaidi, lakini husahau kujua kwamba hivi vitu huwa vinaleta athari kubwa sana kwa binadamu, kwa sababu tunaambiwa kwamba hata mama mjamzito anapokuwa amevuta hewa ambayo inatokana na moshi wa kutoka kiwandani, basi hata huyo mtoto ambaye anakuwemo tumboni lazima adhurike kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ipo haja pia ya kuangalia namna gani ya kuweza sisi binadamu kupata elimu juu ya hili swala, kujitenga mbali kabisa na viwanda, na pia hata serikali pia iwe inatoa elimu kwa wale wawekezaji ambao wanakuja kuwekeza viwanda au kitu chochote kile ambacho kitatengeneza bidhaa yoyote na kuweza kusababisha moshi kwa hali yoyote ile. Hivyo iko wazi kwamba viwanda vingi ambavyo vipo katikati ya miji vinatakiwa kutengenezewa ratiba ya kufanya kazi, kwa sababu hata kama vikifanya kazi usiku bado wewe binadamu uliyelala ule moshi lazima utauvuta, na hata kama ikifanya kazi mchana au asubuhi bado hali itakuwa ni vile vile. Kwa hiyo ipo haja pia ya viwanda hivi kutengwa kabisa na kuwekwa nje ya mji ili kuweza kuhakikisha basi vinaondoa madhara haya katikati ya mji. Langu jina ni Hudi Hudi. Usiache kushare, kusubscribe, kulike pamoja na kucomment mtazamaji wetu ili uendelee kuwa mwanafamilia.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.